Unajua maneno ni nini? Bwana asifiwe. Si maneno. Unajua kuna watu wanaendaga mbele za Mungu wakileta maneno ambaye haina faida, haistahili. Wakati unaomba, endaka mbele za Mungu ukiquote maandiko, unatoa maandiko kulingana na vile unajua maandiko, unasema Mungu, kulingana na maandiko yako inasema hivi. Unaomba na hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba na hayo maandiko, unasema ya kwamba Mungu, ninaomba kwa sababu imeandikwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba unaomba na maandiko, si kutoa maneno ambayo haina msingi wa maandiko. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu hufuata neno lake ili akalitimize. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaendaga na maombi tupu, yaani ambaye haina neno, haina neno ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kugamba Bwana Yesu asifiwe. Na vile tu uliona, na vile tu ulisikia, na vile tu unaangalia watu, eh? Ukienda mbele za Bwana unaweza kusema hata mimi niweza, unaweza nibariki kama fulani, unaweza niinua kama fulani, unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema analifuata neno lake ili aliweze kulitimiza. Haleluya. Kwa hivyo maandiko inatuambia Daudi akasema uyasikilize maneno. Haleluya. Maneno ni neno. Bwana asifiwe. Kutoka kinywa chako kitoe neno, Mungu akatimize hilo neno. Bwana asifiwe. Analifuata neno alitimize. Na ndiposa hata maombi hapa, wakati tunaomba mara nyingi ninaambiaga watu wacheni tuombe na hii maandiko. Sio hivyo tunafanya mahali hapa. Bwana asifiwe. Wacheni tuombe tuongozwe na hii andiko linasema hivi na hivi, kama vile tumeomba siku ya leo ya kwamba sisi ni rungu la Mungu na atatutumia kupiga ama kuvujavuja falme za giza na utawala wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa hilo neno Bwana anakuja kulitimiza katika hayo maombi yanafanyika kutokana na maneno na neno ambalo tunalitamka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tukienda mbele za Mungu, jaribu kusoma neno, jaribu kuomba na neno, jaribu kuomba na vile neno la Mungu linavyosema. Bwana asifiwe sana. Wacha tuangalie kitabu cha Second Chronicles chapter 6. Second Chronicles chapter 6. Tuanzie hapo 20 alafu tutaenda mstari wa 40. Maandiko inasema ili macho yako yafunguke kwa nyumba hii mchana na usiku, mahali uliponena ndipo utakapoliweka jina lako. Usikie maombi atakayoomba mtumwa wako akikabili mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani sikia vile neno inasema.